Mshukiwa mkuu anayetuhumiwa kuwaongoza washukiwa wengine 16 kumdhalilisha mwanamke dereva katika barabara ya Wangari Mathai atasalia mikononi mwa polisi kwa siku 10 zaidi ili kutoa fursa ya uchunguzi kukamilishwa. Hayo yameamuliwa mahakamani baada ya Zachary Obadia Nyaora aliyekamatwa jana Isebania kufika kizimbani leo. Mwanahabari wetu Frida Mwaka ana taarifa hiyo.
Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Hali halisi iliyomfika mshukiwa Zachary Obadia Nyaora hapo jana alipokamatwa na maafisa wa upelelezi katika eneo la mpakani la Isebania akijaribu kutoroka kuelekea Tanzania. Kulingana na hakimu mkuu Robinson Ondieki, mshukiwa Zachary amekuwa mbioni tokea tarehe 4 mwezi Machi na hatimaye juhudi za kumsaka zikafua dafu. Kupitia picha za CCTV zilizoonyesha jinsi Zachary Obadia alivyomshika visivyo mwanamke mwathiriwa, uchunguzi wa kina ulihitajika kutoka kwa upande wa mashtaka uliodai mahakama iwazuilie washukiwa wengine 16 wanaodaiwa kuhusika katika tukio hilo kwa siku 20.
Gigiri Police Station until the 24th of March, when the matter can be mentioned to find out whether the investigations are complete.
Hii leo mahakama imeamuru mshukiwa Zachary kusalia korokoroni kwa siku 10 zaidi na kujiunga na washukiwa wenzake ambao wanatarajiwa kufikishwa kotini tarehe 24 mwezi Machi ili kupata maamuzi ya mahakama kuhusu uchaguzi wa kina ukiendelea kubaini iwapo watu hao waliotekeleza tendo hilo ni wanabodaboda. Tarehe 4 mwezi Machi itasalia katika fikra za wengi, haswa kwa mwathiriwa aliyejipata katika hali tata mikononi mwa washukiwa hao wanaodaiwa kuwa wanabodaboda. Ni kitendo kilichowaghadhabisha wengi na kumpa msukumo wa Rais Uhuru Kenyatta kutoa amri ya waendesha bodaboda wote kusajiliwa upya. Hata hivyo, kamata kamata dhidi ya wanabodaboda ilisitishwa baada ya siasa kujipenyeza katika kadhia hiyo. Frida Mwaka, NTV, Nairobi.